Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Juma, kule Zanzibar bana, nimeona kuna kitu kina trend sana kwenye mitandao. Wakati Aaliyah anamfanyia interview Zuchu, watu no hakudondoka.
Alifanya nini? Alidondoka?
Yaani watu kimewa surprise kile kitu hii, kwa sababu inasemekana kwamba Aaliyah na Zuchu kama walikuwa hawana maelewano muda mrefu, na Trace imewakutanisha kule na interview zimeenda.
Niongezee hapo hapo, wengine pia wakasema wamewatenganisha.
Ongezea.
Tulimuona dada yangu Abigail yuko katikati.
Hiyo umesema wewe si mnafiki. Wewe ndio comment yako niliiona.
Mimi sio mnafiki. Sio mnafiki. Sio mnafiki.
Wewe ndio umeandika.
Hapana, watu ndo wamesema mbona kama wamewatenganisha hivyo, sije Aaliyah akamlukia ama Zuchu akamlukia. Ni watu, watu nao wambea.
Unajua binadamu wako hivi. Sisi tunaishi katika maisha ya kuona watu wanagombana.
Binadamu na tunapenda.
Umeelewa? Na tunapenda hivyo Mbeya. Hakuna sehemu ambayo Ali alishakuja kuposti au kuongea kuzungumza kwamba mimi na ugomvi na mtu fulani. Hakuna. Wala mtu mwingine kuja kusema kwamba fulani fulani na ugomvi naye, no, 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 haijawahi kutokea. Kwa hiyo ni sisi wa Mbeya tunapenda kuona situation kama hiyo inatokea na inaendelea kukua hivyo. Aaliyah ni mfanyakazi wa Wasafi. Ilikuwa haina yani haikwepeki kwamba Aaliyah kumfanyia interview Zuchu. Haikwepeki. Lazima angemfanyia kwa njia moja ama nyingine. Angekuwa mtu mwingine basi angekataa. Mimi siji kufanya interview kwa sababu fulani yupo. Huyo alikuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Mbona amefanya naye?
Na kwa nini muda mrefu tangu Aaliyah arudi Wasafi hatukuwahi kumuona Zuchu akifanya interview kwenye kipindi cha The Switch?
Kwa sababu si mtu ambaye anafanya sana interview. Labda otherwise mumpigie simu.
Sio kweli Juma.
No, no, no.
Tunamuona Zuchu mara nyingi ana rotate kwenye vipindi vingine, sio kile kipindi ambacho pia anafanya Aaliyah.
Kama basi kipindi ambacho Zuchu anakuja kwenye interviews hapa Wasafi, Zuchu Ali alikuwa bado hajaripoti. Unakumbuka Ali alikaa nyumbani mwaka mzima.
Nakumbuka then baadaye akarudi, amekaa muda mrefu, alikuwa na promo albamu yake.
Sasa. Sasa pale nikwambie wewe umepitia kwenye hizi media. Producer wa kipindi. Kila kipindi kina producer wake. Labda kipindi cha asubuhi ambacho Zuchu alipita ni producer alimwahi Zuchu, alimapproach Zuchu kuja kufanya interview asubuhi kwa kina Kitenge. Aba sisi mchana tungemuwahi, angeacha kwenda kula angekuja kwetu sisi. Kwa hiyo inategemea na producer ushapu wake ndio ulimapproach Zuchu kwenda kwenye interview.
Kwenye hii mbili si tunaelewa.
Utajijua mwenyewe mnafiki mkubwa
Unaliswitch. Juma, kwenye mkutano mkuu wa CCM Diamond alitrend na ile clip.
Nimechaguliwa mimi au?
No, kwenye ile clip ilitrend sana Diamond akisema before mwezi mtukufu wa Ramadhani huenda akaenda kufunga ndoa na Zuchu. Kwa sababu leo pia mchambuzi na mbea maarufu huko mjini hapa na sio mbaya. Bosi vipi? Anasemaje? Wewe uko comfortable
Tunaoa tuoi.
Muda wake wa kuoa ukifika ataoa.
Inshallah,
Inshallah
kabla mwezi
inshallah.
tumuombe.
mtukufu
Unajua mtu usioe kwa sababu ya miemko ya watu wa mitandaoni wamesema fulani oa, fulani oa, una uwezo. No, no, no. Watu wamekaa, wametafakari, bwana muda wangu wa kuoa bado hujafika, basi ukifika pia mtaona tu yule bwana kavaa jambia, kavaa kiremba na mkewe mtamuona. Haya,
ambaye ndio
Na kuoa
tuombe.
Zuchu.
sio uwezo tu wa pesa. Kuna vingi inahitajika uwe navyo.
Hivyo.
Kabisa.
Hapo sasa umekuja kwangu, nafiki mkubwa wewe.
Siku Diamond akimuoa Zuchu utaenda kwenye harusi?
Kwa nini sende? Why not sende? Naenda. Kama nitaalikwa nitaenda.
Okay. Lakini wewe unavyoona
Furahia kabisa. Nyie mbona mnanishikisha uchawi? Sifurahia kwa nini sasa?
kwa
Nitafurahia kwamba za wengine nifurahia afu nisifurahia bosi wangu.
Juma, kwa unavyoona Mama Dangote anasemaje
Kusema nini? Kama mzazi.
kama mzazi kwa swala la
Sijakaa na Mama Dangote muda mrefu kuzungumza naye na siwezi kumuuliza vitu kama hivyo kiukweli.
Juma.
Juma, mimi nataka nikuulize kitu kimoja.
Unakwepa maswali Juma bwana, nakuona.
Sijakaa, no, niko busy sana.
Mvua miwani kwanza. Hiyo miwani inakupa confidence.
Hii hapa.
Mama Dangote kweli hajazungumza chochote?
Hajazungumza chochote.
Rafiki yako Esma?
Esma ipo Dubai na mume wake sijaonana nao mimi na miezi 6 sasa hivi.
Si anazungumza zungumza lakini. Unaogopa familia itakupunguza.
No, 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 hapana, we hawezi, we familia yangu ile wewe.
Juma, mimi nataka tuzungumzie kitu kimoja.
Hawezi kunipunguza.
Kuna story ama tetesi za watu huko mjini wanasema kuwa kabla dada yetu kusafiri kuelekea Zanzibar alichapwa makofi na Mama Dangote.
Nyinyi mmeona?
Sababu za ndani hatujazijua ni nini. Pengine hili swala lina ukweli?
Nani kachapwa makofi na?
Dada Zuu.
Kapigwa makofi? Lini?
Kabla hajasafiri kuelekea Zanzibar.
Sio kweli. Wewe mtu alipigwa makofi unamuona mtu ana furaha muda wote, makofi kapigwa saa ngapi?
Ina maana unaweza ukapigwa afu ukasahau. Ili mradi uende kuonyeshe furaha kule ambapo unaenda.
Hamna, uongo. Kila mtu anaongea la kwake. Sasa hivi yani tupo hivi wa Mbeya.
Yaani kwa sababu tunataka jambo fulani liwe na tunaliombea labda ambea liwe, basi tunaweza kupekea kutumia na message za uongo uongo. Hapana bwana, hajapigwa makofi. Sasa angeumuka yule.
Kwa Maimartha mnafiki.
Wako pigwa makofi fa mchezo. Ah, Maimasa sasa unamsikiza Maimasa. Maimasa si mfurahisha genge tu. Ah, hamna bwana, hajapigwa makofi.
Maimartha anataka kugombanisha Zuchu.
Maimasa ndo kasema hivyo.
Hey.
Hivi kweli huja kuniuliza kitu ambacho kasema Maimasa kweli kabisa unamsikiza?
Mwongo mwongo yule.
Ha, Mai, Roja anamjua. Kweli kwa msikilize Mai. Ah, Mai sometimes anapiga kwenye mshono kweli, lakini kuna sometimes yani mdogo wangu.
Ana umbea wake fulani wa pole pole kama anautaki.
Yani wewe hujui tu. Hivyo. Unajua Mai bwana. Mai inabidi umzoee tu.
Kunaweza kuna ukweli na pia kunaweza kusiwa na ukweli kwenye hilo.
Ah, kweli hamna bwana.
Ukweli hamna.
Hamna. Sio kweli.
Kwa maana mama hawezi kumpiga Zuchu.
Hivi kweli kabisa Mama Dangote yupo busy huko Masaiti anaangalia vitu vya mwanae.
Anaangalia nyumba.
Kweli akakae akapigane na mtu.
Hapo sasa.
Kwa nini apigane wakati kinywa chake chenyewe ni fimbo tosha?
Eti ila Mai.
Akiamua kutoa kauli yake basi imeisha.
Ila Mai.
Ah, mna sio kweli. Hivi aliacha kabisa mkafanya interview akasema hivyo. Au aliandika kwake?
Alisema jana nina bomu moja kubwa, mkae kwa kutulia.
Mai kweli kizibu. Mai.
Hivi Juma, ulialikwa kweli kwa misa?
Mimi mastaa wote mimi kama ndio diwani wao. Mimi sisubiri kualikwa.
Mbona sio ulienda na kadi ya Kajala?
Mimi wewe mwaliko wangu Aziz Ki hujaona.
Hatujaona Juma.
Aliposti Instagram.
Kwa sababu nani aliposti?
Aliposti Juma mwenyewe Instagram kwamba amealikwa na Aziz Ki.
Mimi Aziz Ki mimi napiga naye story kitambo kabla hata hajawa na Hamisa.
Ila Kiingereza cha Juma tu nimekipenda.
Kimenyoka eh. Sasa je?
Ulikuwa unaongea na Aziz Ki?
Mimi mpaka Kifaransa. Mimi mtu hatari wewe.
Juma hapo kwenye Kifaransa hapo, hebu tuache bwana.
Mwongo mwongo huyu.
Naambia ni Aziz Ki.
We ndugu yangu, lakini kwenye huo unafiki tuache bwana.
Leo umeona? Umeona mambo haya? Unajua kitu vya kufoji? Huyu akaunti nani? Sijafoji. Umeona huyu Azizi huyu. Roja sema shida yako ndio uelewe Kifaransa, ningekutafsiria.
Awe, mimi niko vizuri usikwepo wewe.
Hiyo ndio shida yako. Umeona? Niko na Aziz Ki, shemeji wa taifa.
Na ndoa imechachuka.
Azizi na Hamisa wameisimamisha nchi.
Kuna kitu ambacho umekizungumza, wengi sana wamekudoubt kwa maana ya kusema ile ndoa sidhani kama itadumu.
Au sijali kawaida yao.
Kwa nini unahisi haitadumu?
Akudumu mpaka ikifika mwezi wa sita, mwezi wa kodi, tuombe Mungu. Kwa kudumu sidhani, ila tumuombee tu shufaa kwa sababu kuna maisha ya sherehe na maisha ya ndoa. Sasa yale maisha ya ndoa, dada zangu mimi nawajua bwana. Dada zangu nawajua. Tuombe Mungu. Ligi inaisha lini? Mwezi wa sita unaisha eh? Basi tumpe mpaka mwezi wa 10. Tutajua. Nitakuja tena kunioji hapa hapa. Tumpe mpaka mwezi wa 10.
Kwa nini Juma umedoubt?
Ah, dada zangu mimi nawajua bwana, wewe Roja wewe wajui.
Wana shida gani?
Utakubali kwamba kuna muda mtu anabadilika kabisa kwenye maisha yake.
Muda anabadilika, ukitaka kubadilika badilika na mfumo wa marafiki. Alafu badilisha na mfumo wa maisha yako wewe.
Lakini Juma wa Mbeya wanasema kwamba tunong'one kidogo. Mimi sitaki watu wanisikie. Aziz Ki amemolea tajiri.
Lisemalo lipo kama lipo njiani na kodi. Lakini sio kweli wewe, jina kabisa pale limeandikwa kwenye cheti, limeandikwa Aziz Ki.
Inaweza ikawa linakuja na gari.
Alafu huku Hamisa sijui nani Mobeto. Sasa tena kamuolea hivi. Kwa sababu kwenye cheti ukishamuolea mtu kwenye vyeti vya ndoa, it means kwamba linaandikwa mtu muhusika, wewe unakuwa kama mwakilishi pale.
Kuna jina la mhusika.
Kwa sisi ambao tumeoa, tumebahatika kuingia kwenye ndoa, tunavijua vile vyeti vya ndoa. Kwa hiyo hayo ni bla bla tu za watu wanaongea. Hamna, sio kweli. Ile jiko la kwake Azizi kashachukua chuma, basi ni muombe tu. Sasa hilo swali ambalo unaniuliza mimi, narudia tena. Kamuulizeni Mange Kimambi. Anajua ukweli wote wa ndoa. Chochote kinachoendelea, kwa sababu if imagine, tulia, imagine Wema Sepetu kaolewa na Aziz Ki.
Wewe umejua kama Mange anajua.
Povu litakalomtoka Mange la aina gani? Kwa sababu juzi kati hapa kuna mtu alipostiwa, yani nyinyi wa Tanzania hamna akili, marais wamekuja, si DP World, si vitu gani, msiende kujidengesha huko, mmeenda kutembea na vidampa like you.
Maneno ni mengi sana.
Okay, kumbe ni vida. Sasa swaiba wake kaolewa na Aziz Ki. Hivi imagine Wema Sepetu ndo kaolewa na Aziz Ki. Imagine. Sasa hivi mji ungelipuka vipi? Kila mtu angezungumza lake vipi? Kwa hiyo kila mtu afuate furaha yake. Umeelewa eh? Tusiwe wa wepesi kujaji. Na haya yote yanayoendelea, sijui mama fulani kagoma, sijui baba fulani si kaongea nini, hakutaka ndoa iwe hivi. Ndugu yangu Roja, ni vizuri usiku nikate hapa ndio utajua ukweli wote. Sijui nani kamuolea nani. Yote tungeyajua yote, sababu hakuna mbea ambaye hajui.
Undani wake hajui. Lakini tupongeze tu dada kashapata stara na Ramadhani hii kesho kutwa inshallah, basi na wengine pia waolewe, umri unaenda.
So waolewe tu na waoe.
Lakini Juma na
Ndio waoe.
Nataka na wewe.